Amen, amen. Karibuni sana wapendwa katika kipindi kingine cha Bible Study. Karibuni sana. Bwana asifiwe, na tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kukutana na kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili, na Alhamis ya mwisho wa mwezi kama siku ya leo tunakuwa hewani kwa muda wa dakika 90. Hiyo ina maana kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30 usiku kwa masaa ya Texas. Vipindi vyetu vinakuwa hewani na vinasikika kwa watu wote ulimwenguni wanaosikiliza lugha ya Kiswahili. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa kibali hiki cha kuwa hewani kwa jumla ya miaka 10 sasa toka tulipoanza huduma hii. Na bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe Brother Jerry Mkoni ili aweze kuingia na kutupa utaratibu wa kipindi cha siku ya leo. Karibuni, karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Dr. kwa ukaribisho, na nichukue nafasi pia kuwakaribisha wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi chetu hiki cha Bible Study, kama ulivyosikia, kinachojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja kwa lugha ya Kiswahili, makao makuu ikiwa ni pale Dallas, Texas, lakini kanisa lipo pale ulipo kimtandao. Ni kipindi chako cha Bible Study ya mwisho wa mwezi, dakika 90 kama ulivyosikia, cha maswali na majibu, kile ambacho mkipendacho zaidi. Lakini kabla tujaanza, kuna vitu viwili. Cha kwanza, tunakuomba uwe shemasi. Kamata ile flyer inakukaribisha kwenye kipindi, karibisha watu wengine watatu popote pale po duniani kwa taarifa kwamba kipindi chako hewani. And then vile vile nichukue nafasi hii basi kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo kumkaribisha moja kwa moja mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua atatufungulia kipindi kwa sala ya jioni, and then tutaendelea. Karibu sana Dr. Nasua.
Amen. Basi tufungue kwa maombi. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neema na kibali ulichotupa cha kujifunza kila mmoja kutoka kwa mwenzake siku ya leo. Ninakwenda kuwaweka watu wote kabisa wanaokwenda kushiriki kipindi hiki, waratibu wetu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Asante sana baba mchungaji Reverend Dr. Absalom Nasua kwa sala yako kwa kipindi. Na basi kipindi kimeanza rasmi. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza ama hujaingia kwa muda mrefu, hiki ni kipindi pekee ambacho kuanzia mwanzo mpaka mwisho unapata nafasi ya kuuliza maswali, unapata nafasi ya kujadiliana chochote kile cha dini yetu ya Kikristo ambacho tunaweza tukapata supporting kutoka katika Biblia yetu ama tukapata supporting kutoka na knowledge mbalimbali ambazo tunazo. Kwa hiyo tunaanza moja kwa moja kwa sasa. Angalia simu yako ipo katika mute, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu utakuwa hewani. Itangaze katika japo jina la kwanza na pale ulipo. Swali lako tuna imani kabisa kwamba unaweza ukaliuliza naye dakika 3, anaijibu kama atakuwa ni mchungaji yoyote yule, askofu yoyote yule, ama mpendwa yoyote ambaye katika kipindi hiki atapata nafasi ya kujibu hilo kwa dakika moja ziada, atakuwa na dakika 4. Karibuni. Ruksa kuwa wa kwanza, ruksa kuwa wa kwanza. Tusubiri mpaka wengine waingie. Karibu kuwa wa kwanza. Dada Priska, nasikika vizuri?
Amen, amen. Brother Jerry, unasikika vizuri kabisa.
Amen, asante sana. Nilikuwa na wasiwasi kidogo. Kama unazungumza na sija kwa knowledge, basi inawezekana kabisa kwamba simu yako bado ipo katika mute. Utabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu, star 6. Itakutoa katika mute. Itangaze japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then utakuwa hewani kuuliza swali lako. Karibuni. Tuko zaidi ya watu 40 sasa. Karibu. Sijui mpaka tutangaze kwamba wa kwanza kuingia atapata chumba cha bure kipindi cha kongamano. Labda mtachangamka, kuna ubaridi kidogo. Karibuni, karibuni. Hiki ni kile kipindi cha maswali na majibu mwanzo mpaka mwisho, na ni ruksa kabisa kwa mtu yeyote kuwa mtu wa kwanza kwa swali la kwanza kwa mwezi huu wa 9, kipindi cha 9 kwa mwaka huu. Na inawezekana labda hujaanza kuuliza swali kwa sababu bado wakaribisha wengine, na kushukuru katika hicho. Utafanya hivyo kwa kuforward ile flyer kwa watu wengine watatu popote pale po duniani, kwa taarifa kwamba kipindi chetu kipo hewani na wanaweza kujoin kwa sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho, karibu.
Asante, asante, asante. Nashukuru sana dawati zima la Bible Study. Kwa kweli Mungu awabariki sana kwa kazi yenu njema. Nilikuwa na swali. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo ule mlango wa pili, samahani, nifungue tu hapa haraka haraka. Mwanzo ule mlango wa pili ule mstari wa 18, Mwanzo 2:18 unasema kwamba kisha Mwenyezi Mungu akasema, si vizuri huyu mwanaume kuwa peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufaa. Na nadhani kuna ile kuangalia ile hii imesema bila habari njema. Ukiangalia ile Biblia ya Standard SUV ule mstari wa 18 inasema kwamba Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa maana nyingine, Mungu aliona kwamba si vyema mtu akae bila kuoa au kuolewa. Lakini ukija kuangalia kile kitabu cha Wakorinto ule mlango Wakorinto wa kwanza mlango wa 7, ngoja nifungue nisome ili tuweze kuelewana. Wakorinto wa kwanza ule mlango wa 7 ule mstari wa 8 na wa 9, wa 8 na wa 9, lakini nawaambia, anasema hivi, lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane ni heri wakae kama mimi nilivyo. Kwa hiyo huku tunaona Mungu anatoa suggestion kwamba ni vizuri mtu apate mume, apate mke, kuanzisha familia. Huku Mtume Paulo anasema kwamba lakini nawaambia wale wasioa bado ni heri wakae kama mimi nilivyo. Sasa hapo, je, ni contradictory au Paulo alikuwa na maana gani kuelezea hivyo? Huku tunaambiwa hivi, lakini kwa Paulo mtazamo wake ni tofauti kidogo. Kwa hiyo lilikuwa ndio swali langu. Asante.
Amen. Asante sana Mchungaji Mangesho kwa swali zuri kabisa. Ameanza na Agano la Kale, kwa ambao mmeingia kuchelewa, Mwanzo 2:18 nakumbuka, lile andiko ambalo anasema kwamba Mungu mwenyewe akasema kwamba huyu asikae peke yake, nitamchagua mtu, nitamtengenezea mtu kufanana naye, akichukulia muuliza swali kwamba hiyo ni agizo sasa kwamba lazima mtu awe na mwenzie. Agano Jipya, Mtume Paulo katika ile Wakorintho wa kwanza 7 pia amesoma 8, Paulo anaonekana kama anatoa direction ya kusema kwamba lakini nawaambia wale wasiooa bado. This means kwamba bado hujatimiza agizo la Bwana. Ni heri ukae kama mimi nilivyo. Kuna mtu mwingine ametoa message hapa akamwambia Paulo. Anyway, so swali lilikuwa hapo. Mwenye swali anataka kujua kwamba vipi haya maandiko yanapingana ama ni vipi. Umeanza pazuri kabisa. Sana sana Mtume Magesho. Angalia simu yako mwingine yote, alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute, jina la kwanza na pale ulipo. Nitakupa dakika 4 kujaribisha kuchangia ama kujadili ama kujibu hili swali. Je, Paulo alikuwa anakuja tofauti na agizo la Mungu katika kitabu chake cha Wakorintho, amesema barua yake ile kwa Wakorintho. Karibuni. Again, kama unazungumza na sija kwa knowledge, inawezekana kabisa kabisa unazungumza ukiwa katika mute. Angalia simu yako, unabonyeza alama nyota nambari 6, yani star 6, kwenye mara moja tu line yako itafunguka, utakuwa hewani, jina la kwanza na pale ulipo, and then utakuwa hewani. Karibu tuendelee. Agano la Kale, Mungu alitoa agizo kipindi cha uumbaji, akamfanyia Adam mtu wa kufanana naye ili awe naye. Agano la Kale hilo. Agano Jipya, barua ile ya Mtume Paulo kwa Wakorintho, direction ile imekuja kitofauti kidogo. Je, Mtume Paulo amepingana ama maandiko yenyewe yanapingana? Karibu tujadili hilo.
Amen. Tujaribu. Alama ya nyota namba 6 itakutoa katika mute. Tujaribu hili swali. Sasa nitalazimisha kuanza kuamsha baadhi ya watu. Kuna baadhi ya wachungaji nawaona hapa. 1, 2, 3, 4. Na walimu wengine wa kawaida ambao sio wachungaji nawaona yule na yule na huyo. Haya, kabla sijaanza kuwaita watu, naomba tujaribishe kujiondoa katika alama nyota nambari 6. Je, maandiko yamepishana? Ama je, andiko lile la Agano Jipya naongezea hapo lime offset lile bandiko ama andiko la Agano la Kale kuhusiana na ile la kukaa pamoja? Najua ni swali zuri. Alama ya nyota nambari 6. Again, kama unazungumza inawezekana kabisa usikike. Nitaanza nyumbani Tanzania kwa mchungaji Kapipi, and then inawezekana kabisa nikaja kwa mchungaji Mwakasambungu pale Dallas, kuna uwezekano huo, na baada ya hapo uwezekano mzuri tu nikaenda kwa mchungaji Nasua. Basi nianze na mchungaji Kapipi, karibu. Kama yupo katika nafasi nzuri, unabonyeza alama nyota namba 6. Sijui kama tulivyo. Aha. Sasa wote tuko live. Karibuni wapendwa. Kuna mtu alikuwa anatuma message hapa akasema kwamba simu yake ipo kwenye hold. Kwa nini? Sasa ipo open. Karibu. Kwa wale ambao wameingia kuchelewa, swali lilianzia kitabu cha Mwanzo, agizo la Mungu kipindi cha uumbaji kwamba alimuumba mtu tunamfahamu sasa anaitwa Hawa, awe msaidizi wa Adam, akasema tunamfana mtu wa kufanana naye awe msaidizi wake. Tukachukulia kwamba hivyo ndivyo itakavyokuwa. Kwenye Agano Jipya, Mtume Paulo katika barua yake kwa Korintho, muuliza swali anasema kwamba alikuwa ni imply kitu tofauti. Je, ameimply kitu tofauti ama maandiko yamepingana? Tujaribu hapo. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Pastor Lilian.
Amen. Nitajibu ufupi kwa uelewa wangu. Maandiko hayalingani, ila Paulo alikuwa anawapa ushauri wale watu wa kule Corinth kwa sababu kuna hali fulani ya mtafaruku, hali fulani ya kutokuwa na utulivu wa kumtukuza Mungu au kutenda mambo mema. Ndio maana akatoa ushauri wa namna hiyo. Huo ulikuwa ni ushauri kwamba bora kuwa single ili uweze hata yani uweze kufocus na kumtumikia Mungu kuliko kuoa alafu kwanza ukashindwa kumridhisha spouse wako au ukaenda kufanya dhambi kama kucheat na kufanya vitu kama hivyo, kwenda kusimama kinyume na matendo ya ndoa ambavyo kama ambavyo unatakiwa kufanya, kwa sababu kule kwenye Agano la Kale Mungu alivyotoa hiyo amri, kumbuka kulikuwa bado anguko lilikuwa bado halijawa, kulikuwa bado anguko halijafanyika. Kwa hiyo kulikuwa kuna uaminifu, kuna hali nzuri kabisa, yani mambo yalikuwa yanaenda vizuri, lakini baada ya anguko na dhambi ilipoingia, ndio maana Paulo akatoa huo ushauri. Kwa kifupi tu, amen.
Amen. Sana sana Pastor Lilian Joseph kutoka pale moja Houston kwa kutuanzia vizuri kabisa katika discussion hii. Na umemsikia Pastor Lily, karibu mtu mwingine. Je, ulikuwa ni ushauri ama kuna more to it? Mchangiaji wa kwanza amesema kwamba ule ulikuwa ni ushauri, si agizo. Aha. Karibu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu ni dada Pauline huyu.
Yes, dada Pauline Connecticut.
Amen.
Na mimi siko mbali sana na mtumishi wa Mungu Pastor Lilian, kwa sababu ukisoma kwenye hicho hicho kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza hiyo hiyo sura ya 7, lakini ukisogea chini kwenye mstari wa 28 unamkuta huyo huyo Mtume Paulo anasema, lakini kama ukioa hujatenda dhambi, na kama bikira akiolewa hajatenda dhambi, lakini wale wanaooa watakabiliana na matatizo mengi katika maisha haya, nami nataka kuwazuilia hayo. Kwa hiyo Mtume Paulo alichokuwa anajaribu hapa ni kuwazuilia wasije wakajikuta wako kwenye matatizo kutokana na kilichokuwa kinaendelea, lakini sio kwamba alikuwa anapingana na neno la Mungu.
Na ukienda kwenye tafsiri nyingine anasema, lakini kama ukioa huna hatia, wala mwanamwali akiolewa hana hatia, lakini watu kama hao watakuwa na dhiki katika mwili, nami nataka kuwazuilia hayo. Kwa hiyo nadhani kama Pastor Lilian alivyoelezea, hakuwa akipingana na neno la Mungu, lakini kutokana na kilichokuwa kinaendelea pale Corinthian, ndio maana aliamua kuwa warn kwamba ni vizuri ukakaa single, sababu ukiendelea kusoma hapo chini bado kuna maelezo zaidi yanaendelea kuambia kwamba lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio si mwingi, basi tokea sasa wale waliooa na wake na wawe kama hawana. Kwa kifupi nadhani niko na naweza nikasema naungana na Pastor Lilian katika hilo, labda kama kuna mwingine ana changizo la zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Sana sana dada Pauline kwa kuendeleza hapo. Taruhusu mtu mwingine mmoja.
Amen.
Asante sana. Yep. Taruhusu mtu mwingine mmoja katika hili question kwa ambao wameingia kwa kuchelewa. Swali lilikuwa limetoka kwenye Agano Jipya, ambapo andiko lile Mungu alipokuwa akiumba, Genesis 2, Mwanzo 2:18, agizo la Mungu katika uumbaji akasema kwamba nitamtengeneza mtu anayefanana naye ili wawe pamoja. Kwa tukapata impression kwamba alikuwa ana imply kwamba mume awe na mke. Agano la Kale. Agano Jipya, kitabu cha Wakorintho, Mtume Paulo akiandika barua yake kwa Korintho, katika andiko lile ambalo tunaweza kusoma, swali sema kwamba inaonekana labda alikuwa anapigana naye. Korintho wa kwanza 7:9, au sorry 7:8, ukienda kuangalia pale. Nikaribisha mtu mwingine kama unakujazia hilo ama una mtazamo tofauti kabisa. Karibu. Amen. Basi kwa ukimya huo nafikiri majority imekubaliana na changizo hizo mbili. Nirudi kwa mchungaji Mangesho pale ulipo, sijui kama uko Ngoma leo ama uko somewhere else. Asante kwa swali. Je, tuko pamoja katika majibu ambayo tumeweza kuyapata so far? Kama unazungumza upo katika mute. Alama nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafika sasa. Karibu.
Yeah, samahani, nilikuwa niko Nevada. Asante mtumishi. Actually niko Nevada, Reno. Nashukuru Mungu wamejibu vizuri kabisa wote na nadhani wako online. Labda tu kwa kuongezea hapo ni kwamba nikijaribu kuadd kwa watu wawili, Pastor Lilian na dada yangu Pauline, kwamba of course Mungu alipotoa lile agizo ilikuwa ni kabla ya anguko. Kumbuka it was imperfection. Ndio maana Mungu akasema kwamba haitakuwa vyema tukua peke yake. Even though bado hilo andiko bado ni sawa hata kwa sasa hivi, lakini because ile anguko na machafuko ambayo yaliingia katika system nzima ya ndoa, ndio maana naungana na Pauline sasa kwamba Mungu alisema kwamba Paulo alitoa ushauri kwamba yani kwamba it's up to you, lakini utoa this is what itatokea usipooa. Itatokea. In fact kuna sehemu nyingine anasema kwamba unapokuwa uko single unakuwa uko huru zaidi kumtumikia Mungu, unafanya vitu vya Mungu, lakini ukioa unakuwa divided, akili yako inawaza kumtumikia Mungu, inawaza kumtumikia familia. Lakini kuna comment ambayo Paulo pia alitoa ambayo ni very very important. Akasema sisemi kama ni Mungu amesema, anasema mimi nazungumza kama Paulo, huu ni ushauri wangu kama mimi. Kwa hiyo nataka pia kuweza kuongezea hapo, maana kuna kipindi fulani ilikuwa imenichanganya kidogo, lakini nashukuru kwa hayo mafunuo mazuri na majibu mazuri. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana katika hilo. Nashukuru vile kwa ambao umeweza kuingia. Na nitoe samahani kidogo, nimepata feedback vitu vilivyo vimetokea. Cha kwanza, kuna kipindi baadhi yenu kama sio wote mlikuwa mnasikia zaidi muziki ama sauti tofauti na ukimya ambao unaosikiza kwa hivi sasa, na vile vile kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanatumia T-Mobile walijaribisha kuingia na namba ile ya zamani. Nafikiri baada ya kuona kwamba simo, wakarudi katika tangazo letu la leo wakaweza kuona namba mpya ya watumiaji wa T-Mobile na Simple Mobile na wengineo. Kwa samahani katika hilo, Lakini based on the count naiona hapa, watu ambao wako live, inaniashiria kwamba kila kitu kipo shwari na tunaweza tukaendelea vizuri kabisa na kipindi chetu. Na tuendelee. Swali jipya, swali la pili kwa siku ya leo. Alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo, dakika 3 zinakutosha nafikiri kuna swali na tutaendelea. Karibuni. Kama unazungumza na sija kwa acknowledge, bado upo katika mute. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6, jina la kwanza na pale ulipo. Karibu tuendelee. Karibu, karibu, karibu. Kama kuna mtu unazungumza na sija kwa acknowledge, bado upo katika mute. Tutoe baridi. Alama ya nyota nambari 6 utakuwa hewani. Karibu tuendelee. Na bahati nzuri imepata feedback chache hapa kwamba ule mziki umeshaondoka. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba wote mnaweza mkanisikia vizuri kabisa, na hamna ambaye ana challenge ya kuweza kuzungumza kama alikuwa na kusudio la kuzungumza. Ikiwa unazungumza ama bado unasikia mziki, basi tafadhali tutumie message katika WhatsApp. Inawezekana kuna kitu hatukioni, lakini tuna imani kabisa kwamba line kwa hivi sasa ziko vizuri kabisa na tuko mubashara katika kipindi chetu. Karibu tuendelee. Alama ya nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena mchungaji Magesho.
Amen, amen. Najua labda watu wanafikiria na kuweka maswali yao vizuri. Nilikuwa na swali lingine, lakini labda ni swali sio la kitheolojia pase, lakini na kunaweza kusiwe na jibu ambalo labda linaeleweka. Lakini kama unakumbuka ile habari ya Ananias na ngoja hebu nifungue pale kwenye Acts ule mlango wa 5, yaani Matendo ya Mitume, samani, Matendo ya Mitume ule mlango wa 5, samani nilifunga Biblia yangu sekunde moja tena ni hapo kwenye app. Okay, Matendo ya Mitume ule mlango, Matendo ya Mitume ule mlango wa 5. Kwa hiyo tukianzia tu ule mstari wa 5 naruka tu katikati ya mawazo, anasema kwamba kumbuka alidanganya kuhusiana na sadaka aliyoitoa, huyu ndugu akafariki. Alafu alipokuja mke wake, ule mstari wa 7 anasema hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari. Tunafahamu kwamba baada naye akadanganya, naye akawa amefariki. Sasa unakumbuka walimzika mume wake kabla yule mama hajaja. Sasa nikawa na puzzle, mbona hata hawakusubiri yani mke afike apate ile heshima ya kumzika mume wake, unaona? Kwa hiyo ndio ilikuwa ni swali, kwa nini walimzika huyu jamaa chap chap kabla hata mke wake hajaja, ili apate ile hana ya kuweza kumzika mume wake. Kwa ni swala ambalo limekuwa likinipuzzle kidogo, na kwanza kwa nini hawa mitume walikuwa chap chap kuna kumzika huyu ndugu kabla mke wake kufika.
Amen, amen. Asante sana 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 mtumishi wa Mungu, ni swali zuri. Wasomaji wa Biblia nafikiri mtakuwa mmelikumbuka hilo. Katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, mtu na mkewe, Anania na mke wake waliuza shamba lao, muda wa kwenda kutoa sadaka. Mume na mkewe wakapanga, naweza kasema hujuma, wataje kiwango walichouzia ni kiwango kidogo na sio kiwango halisi, ili sadaka ile ya kutoa fungu lao la 10 iwe ni sadaka ndogo na sio sadaka halisia. Mume alitangulia kanisani akatoa sadaka, na kwa sababu alikuwa amedanganya, mitume ikiwa na nguvu ile, laana yake akaanguka akafa pale pale, na wakamchukua wakamtoa, hawakumwambia mkewe. Mke wake alipofika akaulizwa swali lile, kwa sababu alikuwa na agano na mumewe katika danganyo lile, basi naye akadanganya vile vile na akapata dhahma ile. Sasa mwenye swali anataka kujua kwa nini hawa watu wa Mungu walifanya haraka kwenda kumzika Anania ama kumtupa, na pia ndiko kumtupa kama sikosei, stand corrected. Lakini mke wake alipofika ni kama vile walimtega, Kumtaarifu kwamba mwenza wake hayupo tena. Je, sasa swali linasema hapo, kwa nini tunafikiri wale wateule, wale viongozi wa dini kama ni wachungaji, maaskofu, mitume, kwa nini walifanya haraka kuondoa maiti ya mume bila kumshirikisha mkewe? Kaa vizuri. Nafikiri imeweza kuliparaphrase. Karibu tujaribishe kulijadili. Alama ya nyota namba 6 itakutoa katika mute, jina la kwanza na pale ulipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena Pastor Lee Joseph kutoka pale Houston.
Amina, amina. Asante sana kaka Jerry. Okay, kama alivyosema, sidhani kama kutakuwa kuna jibu la kithiolojia la kusema kwamba labda kwa sababu ilikuwa ni hivi, kwa sababu hatuoni mahali popote pameandikwa hata kwenye Biblia kwamba ilikuwa ni kwa sababu ilibidi iwe hivi na vile, ndio maana ilibidi wamzike haraka. Mimi kwa upande wangu ninachofikiria na ninaona kwamba kwa upande wangu linaweza likawa ni jibu sahihi, ingawa majibu yako mengi. Kwa nadharia yangu ni kwamba naona kama ilibidi iwe hivyo kwa sababu ya somo ambalo lilikuwa linatakiwa litokee hapo. Kuna watu walikuwa wanatakiwa wapate somo kwenye swala la uongo, swala la kudanganya. Mnapo agree kudanganya, you don't just lie, hamjidanganyi tu nyinyi wenyewe hivi, mnakwenda kumdanganya Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anataka watu wajue kwamba mnapofanya mapatano yenu ya uongo huko pembeni, and then mnakuja mbele ya watumishi wa Mungu labda au kanisani, kwa sababu pale ilikuwa ni gathering, ile ilikuwa ni kama kanisa, you know, kuja kanisani na una present uongo wako na ushujaa na audacity bila kujali kwamba unadanganya. Sasa kuna fundisho pale lilibidi lilitokee, fundisho halisi la kwamba hakuna masuala ya kujitetea hapa. Umedanganya, unapata kibano right away. Kama unamtumikia Mungu, mtumikie Mungu kweli katika roho na kweli, na useme kweli ya kweli. Lakini kama unadanganya, consequences ni hizi. Kwa hiyo ndio maana unaona hata baada ya lile tukio kutokea, you know, yule baba akafariki na yule mke akaja akafariki akazikwa pale pale, wale watu walipatwa na hofu ya Mungu, ilizidi kutanda, ilizidi kutanda na watu na kanisa. Sio kama ilifanya kanisa lipungue, hapana, kanisa lilizidi kuongezeka. According to the word, kanisa lilizidi kuongezeka. So kwa hiyo kile kitendo kilikuwa ni kwa ajili ya kufanya hofu ya Mungu iwe kubwa zaidi, ili kuwasaidia watu kuona kwamba dhambi ya uongo ni mbaya, dhambi kwa ujumla ni mbaya, na especially hiyo mambo za kudanganya. Watu tu kuja unadanganya mbele ya watumishi wa Mungu au kama unakuja hivyo kanisani kwenye gathering, mmekubaliana kitu cha uongo, bibi na bwana. Kwa hiyo ilikuwa ni fundisho katika kanisa, lakini pia fundisho kwa wanandoa na jumuiya kwa ujumla. Amen.
Amen. Sana sana Pastor Lee kwa kutuanzia discussion ya swali hili. Naweza nikasema kwa mtazamo wa kiti cha kipindi, amekaa pale pale mstari wa mbele na anajaribisha kumlinda vile vile muuliza swali ambaye alitaka kujua, je, kwa nini hawa watu walifanya haraka? Kwa nini hawakusubiri mkewe aje? Kusoma vizuri, kama kumbukumbu nakumbusha vizuri, ilipita kama saa 3 ndio mke akaja kutokea. Kusoma vizuri andiko. Je, kwa nini hawa watu walifanya haraka? Fundisho limefika, somo limefika, kanisa limekuwa. Kama kusema Pastor Lili, muuliza swali anataka kujua kwa nini walifanya haraka kuzika, na furthermore, kwa nini hawakumtaarifu mkewe. Na mtu ameshakuongezea pembeni hapa, amesema je, ni sawa kwa watumishi wa Mungu kuwa trick watu? Sababu angeweza kumwambia mwenzako ameanguka hapa, ametudanganya, lakini wakaamua kumtrick wakijua kwamba atakuja kusema same thing. Je, ni sawa? Karibu tuendelee kujadili. Alama ya nyota namba 6 itakutoa katika mute, jina la kwanza na pale ulipo utakuwa hewani. Karibu tuendelee.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Naona bado tumebaki Houston. Huyu ni Brother Allen Furu. Karibu.
Asante. Ya majuu kama walivyo Waislamu wanaamini katika kumzika mtu haraka, sio kama Wakristo. Yani the way ikiwezekana mtu azikwe siku hiyo hiyo, na vile vile wanawake wengi yani makabila mengi, tamaduni nyingi za kijuu, wanawake hawaendi kaburini. Kwa hiyo kuna uwezekano labda walitumia mila hizo kwenda kumzika kwa haraka, ili kama mila zao zinavyosema. Amen.
Amen.
Sana sana Brother Allen amekwenda pale kusema kwamba inawezekana, na paraphrase hapa, ni mila za kipindi hicho katika sehemu ile, maiti watu wanaenda kuzika chap chap, na inawezekana wanawake walikuwa hawashirikishwi. Najua kuna watu wamesoma theology na waona katika line kwa hivi sasa, moja, mbili, kama watu wanne kwa macho ya haraka haraka hapa, na natamani mtajabisha kuingia, tuwekane sawa katika hilo. Theory nzuri kabisa ameleta Brother Allen kutoka pale Houston, kwamba inawezekana hivyo ndivyo, na kama hivyo ndivyo, nafikiri swali tulikuwa tumemaliza. Kama sivyo, tuendelea kidogo. Alama nyota namba 6. Sasa karibu, line yako imefunguka kutoka pale nyumbani Tanzania, Dar es Salaam mkoani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Nisan.
Amen. Mi nitaka kuchangia tu kidogo, kama nakumbuka hilo neno alikuwa amesoma Pastor Mangesho kule nyuma, inasema kwamba Anania na mkewe waliplan kudeceive, waliuza na wakakubaliana. So ile ilikuwa tayari ni makubaliano yao kwamba wanaenda kutoa kisicho tofauti na sadaka inayotakiwa. So they both knew kwamba sadaka ni hii, lakini wakawa wamekubaliana wao kutokufanya. Sasa hiyo ni kama unamdeceive Mungu. Na maybe kwa today's life consequences are not right there, na I'm sure zinatokea ni kwamba labda hazisemi hii ni kwa sababu umefanya kosa kwenye sadaka au umempunja Mungu sadaka ambayo ilikuwa agreeable kwamba hii ndo inayotakiwa kutolewa kwenye leo. Kwa hiyo nafikiri ukiangalia kibibilia na kizamani, Mungu alikuwa karibu na binadamu zaidi. Kwa hiyo punishment zilikuwa zinatokea pale pale, na I'm sure haikuwashangaza waumini wale yule mtu kuanguka na kufa right away na kwenda kuzikwa without anybody else, yani bila kusindikizwa na hata I'm sure kwa kuna ndugu labda na familia, but because they did what they did and that was the consequences. So alivyokuja mama na yeye akawa tayari alikuwa wamepanga kudeceive, ni kwamba mmoja ametangulia kwanza na yeye hakuona kilichotokea because maybe she was behind, lakini I don't think it was responsibility ya wao kumsubiri wakati hao ni umetenda dhambi. Ni kama vile umekosea mahali ukagongwa na gari, hamna mtu anasema utamsubiri uje kuchukuliwa au mtu akuzuie. Mimi ndio nimeichukulia kihivyo, na kwa sababu hii ilikuwa ni agano la kale, punishment ilikuwa ni tit for tat. So that was my understanding.
Amen. Asante sana Nisan Miongo katika changizo hilo. Anasema kwamba inawezekana consequence kwamba ukifanya kosa kama hilo basi watakuzika right away. Sijui kama ni punishment ama vipi. Again, muuliza swali hapa na tunaendelea, anataka kufahamu kwa nini mkewe hakuambiwa. Watu wengi katika kuchangia hili swali nafikiri mmegama, kwa mtazamo wangu, mmegama zaidi kwamba ili andiko liendelee mbele, ili ionekane kama ni adhabu, lakini hatujaweza kugusa moja kwa moja kwamba kwa nini hawa watu walifanya haraka. Na mtu ame kwamba inawezekana ni mila za kipindi hicho, watu wakifanya. Na online mbili zinamulika, mojawapo ni pale pale Connecticut. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu tena.
Asante kaka Jerry. Ya, mimi siko kwenye Bible school, lakini nitajitahidi kujibu kadri ninavyoelewa au kadri Roho wa Mungu atakavyoniongoza. Tunapokuja katika swala la kiroho, mahusiano yako na Mungu, yani mahusiano yako binafsi na Mungu ni ya muhimu sana. Hupashi kufuata mkumbo. Inabidi Roho wa Mungu awe anazungumza ndani yako, uelewe kwa nini unafanya unachokifanya na kuna faida gani na hasara gani. Ile hofu ya Mungu ndani yako ndio itakayokupa alert kwamba hiki ambacho unakwenda kufanya sasa hivi utatumbukia kwenye shimo ama la. Anania na mkewe Yesu waishakubaliana. Sasa huku katika suala la kuzikwa haraka au kwa kuchelewa sina majibu, lakini nataka kuzungumzia kidogo kuhusu kwa nini mke wake hakuambiwa. Kwa sababu kawaida kama mlishapanga jambo au hata kama hawakupanga, nadhani na wao walitaka wamuone mwanamke huyu naye anauelewa kiasi gani au ana hekima kiasi gani ama anaweza akafanya nini.
Kwa sababu wako wanawake ambao wana imani tofauti na waume zao na wanaume wana imani tofauti na wake zao. Kwa hiyo hili nadhani lilikuwa ni swala personal relationship kati ya mtu na Mungu. So kinachoonekana hapa ni mahusiano ya Anania na mke wake na Mungu wao hawakuwa wameyapa kipaumbele. Na ndio maana hata watumishi wa Mungu sidhani kama wana makosa kutokumwambia mwanamke, kwa sababu katika hali ya kawaida yule mwanamke angekuwa kweli ni mcha Mungu kweli na anajua nini wanachopaswa kukifanya, hakupaswa kudanganya. Lakini kwa sababu na yeye alishakuwa hooked, ameshaamua kwamba hichi ndicho tutakachokifanya, ndio maana alipata consequences zilizompata. Kwa mimi sidhani kama watumishi wa Mungu wanakosa kabisa. Inapokuja kwenye masuala ya mahusiano yako na Mungu, you have to be open and you have to know why are you doing what you're doing. Kwa nini unadanganya au kwa nini unafanya unachokifanya. Kwa hiyo nadhani mke wa Anania matatizo yaliyompata ni kutokana na kutokuwa serious na mahusiano yake na Mungu. Alijua kabisa kwamba anafanya kosa, ni yet akaendelea akadanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana dada Pauline kutoka pale Connecticut kwa changizo hilo. Nafikiri tumeweza kupata discussion ya kutosha katika swali hili. Nitarudi kwa mtumishi wa Mungu muuliza swali Mchungaji Magesho nyumbani Oklahoma siku ya leo jioni, yuko Nevada. Vipi mtumishi, tupo pamoja?
Amen, amen, amen. Nashukuru tuko pamoja kabisa. Na kama ilivyosema pale mwanzo, kuna right and wrong answer on this one. Kama alivyosema Pastor Lilian kwamba haijaandikwa kwa sababu gani, lakini nadhani mimi nikijaribu kwa mfano, ingekuwa ni mimi nijibu hili swali labda kwa sekunde chache tu, ni kwamba ninaona ile punishment kwa upande wangu mimi, yani ilikuwa so severe. Ukijaribu kuangalia maneno ya sema, sorry, sio punishment, ila kosa walilolitenda. Samahani, naomba nibadilishe sentence yangu. Kosa walilolitenda ilikuwa kidogo severe kwa muda ule. Maana Paulo anasema kwamba imekuwaje wewe umemdanganya Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu? Na kipindi kile ni kulikuwa kuna hiyo movement ya Mungu ambayo ndio walikuwa wanajaribu kuiestablish. Yaani kulikuwa kuna mwamko, kulikuwa kuna revival inatokea at the same time, kulikuwa kuna watu wanawapinga.
Hi, this is Nissan. Please leave me a message. Thank you.
Kwa hiyo ukijaribu,
At the tone, please record your message. When you've finished recording, you may hang up or press 1 for more options.
hello, simesikika bado?
Samahani, looks like line zimeingiliana kidogo, but endelea, uko vizuri.
Amen. Kwa hiyo kwa kumalizia, nadhani kile kitendo cha wao kwenda kumzika right away ilikuwa ni part and parcel ya kile alichokitenda cha kusema uongo, kwa sababu hata kama culture ingekuwa ni kwamba ni wanazika haraka haraka, yaani hata masaa 3, yani wangesubiri. Unajua, si kama mmenielewa, yani kama ingekuwa ni tukio lingine limetokea, let's say labda amegongwa na punda akafariki, wasingemzika right away. Hey, mume wako amefariki bwana, this what happened, wapate muda wa kuomboleza na kwenda kuzika. Amen. Nashukuru.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Magesho kwa changizo katika swali hilo. Kwa kweli maswali mazuri, maswali mazuri ambayo tumeweza kuanza nayo. You can tell volume na ya maswali na discussion. Kuna mtu katika kujibu alizungumza kuhusu chuo, na kwa wale ambao watakuwa wanasikiza kipindi hiki labda wafahamu, na kuna wale ambao watakupata kipindi hiki baadaye katika channel yetu ya YouTube. Hili ni kanisa la Umoja International Outreach Church, makao makuu pale Dallas, Texas. Tuna chuo cha kibiblia kinaitwa Umoja International Bible College, UIBC. Kuna baadhi ya watu wamesoma kule na wataanza kuona discussion nazo imekaa kichuo chuo. Tunaendelea vizuri sana, Mungu ni mwema. Asante. Haya, tuendelee. Swali jipya, swali jipya. Alama ya nyota namba 6 itakutoa katika mute, jina la kwanza na pale ulipo, and then utakuwa hewani. Karibu tuendelee.
Sio.
Amen, amen, amen. Nimesikia sauti ya dada Tuoga, ila sauti inakatika katika kidogo. Hebu tuongeze sauti kidogo.
Amen.
Amen. Much better.
Amen.
Karibu.
Amen, amen, amen. Swali ni jipya lakini nataka nije na part B kwenye kaka Mangesho.
Kwa sababu tukio la Anania lilitokea kwenye Agano Jipya, na Agano Jipya tunaliita ni agano la neema. Sasa je, Anania hakupata nafasi ya kutubu kwa Mungu wake kwa lile alilolifanya ambalo amedanganya? Hakuwa na ufahamu wa kwamba Mungu ni wa neema na rehema, ngoja nitengeneze nisije nikaangamia, kwa sababu tunaita ni agano la neema. Naomba nisaidiwe hapo, ndo swali langu ni hilo. Mungu awabariki, amen.
Amen. Sana sana katika hilo swali zuri kabisa kutoka mwalimu Sofia kutoka pale Florida. Mwendelezo katika andiko lile ama swali lile la mchungaji Magesho, tumebaki kwa Anania pale pale. Swali kama nimeelewa vizuri, anataka kufahamu je, kwa nini huyu mwenzetu hakupata nafasi ya kutubu ama kujiweka sawa katika tatizo lake lile alokuwa nalo. Nafikiri nimekusoma vizuri dada Sofia. Je, kwa nini hakupata nafasi ya kuweza kupata nafasi ya kutubu ama kujiweka sawa katika tatizo lake alilokuwa nalo? Hebu tujaribishe kujadili hilo. Alama nyota nambari 6 itatoa katika mute, na bonyeza mara moja tu jina la kwanza pale ulipo, na kama kawaida basi baada ya kuzungumza kumbuka kubonyeza tena alama nyota nambari 6 mara moja tu, itakurudisha katika mute. Tutabaki katika utaratibu wetu ule mzuri tuliozoea. Karibu tuendelee.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Mchungaji John Kapipi kutoka Dar es Salaam.
Amina. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki kizuri tangu kimeanza na maswali ambayo yamekwisha kutangulia, na niwashukuru pia watu wote ambao wamechangia na kuweza kujibu. Tukijibu swali hilo ambalo limeulizwa sasa hivi hapo, sijui kama kuna mtu anaweza akatusomea hilo andiko kama iko vizuri, yani ile statement ya Paulo ya Petro pale Petro alipokuwa anamwambia Anania. Kama kuna mtu anaweza akatusomea hapo, tungeweza kupata jibu la swali hilo. Kama kuna mtu ana Biblia hapa tusomee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu, karibu Mchungaji Magesho.
Yes, tayari nilikuwa nishalifungua. Kwa hiyo ule mstari wa 3 nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu?
Amen. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Kwa mstari huo, kama muuliza swali na sisi wote watumishi wa Mungu tumeusikiliza vizuri, nadhani utatupeleka moja kwa moja. Kama tunasoma Biblia, kuna mstari mwingine kama sitakosea sana, ni katika Mathayo kama 12 kitu kama 30 na kitu hivi, ile mstari Yesu alikuwa anazungumzia juu ya dhambi ambazo haziwezi kusamehewa. Akasema dhambi isiyosamehewa ni ile dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Zingine zote zitasamehewa, lakini ukimkufuru Roho Mtakatifu, hapo neema haifanyi kazi. Muuliza swali, yani neema hapo inakaa pembeni kabisa, kwa sababu umemkufuru Roho Mtakatifu, kwa hiyo dhambi hiyo haiwezi kusamehewa. Sasa Petro unaona anavyomwambia Anania, anasema umemdanganya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kosa la Anania lilienda moja kwa moja kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye aliyemshuhudia Anania atoe kile kiwanja kwa ajili ya kazi ya Mungu, aweke sadaka kwa mitume. Alikuwa ni Roho Mtakatifu. Kwa akakiri mbele ya uwepo wa Roho Mtakatifu uliokuwa unafanya kazi hiyo, unaona, ya kuweza kushawishi watu ili waweze, yani kugusa watu ili waweze kutoa kwa ajili ya Bwana. Kwa ilikuwa ni Roho Mtakatifu pale kazini. Sasa Anania alikosea, yani alifanya dhambi ile si kwa mwanadamu, bali dhambi ile alifanya kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana neema haikuweza kusimama pale, neema haipo. Ndio maana mpaka leo hii tulipo, hata kama tuko kwenye kipindi cha neema, niwaambie tuwe ukweli, tukigusa vitu, tukifanya vitu ambavyo viko kwa Roho Mtakatifu, hatuwezi kusamehewa. Ndio inaitwa dhambi ya mauti hiyo. Ndio maana mauti ikamkuta pale pale na akaweza kuondoka.
Kwa ni jibu tu hivyo kwa fupi, na nadhani imeeleweka, na Mungu atubariki sote na atusaidie pia. Amen, amen, amen.
Amen, amen. Sana sana Mchungaji Kapipi kwa kutuanzia vizuri swali hilo. Na wakati umejilazimisha katika mute hapo mtu mwingine kuingia, tutatamani kama ukiweza kufunguka kwa mstari wa Mathayo ili tuweze kuingia nao. Aliposoma Mchungaji Mangesho aliishia ule mlango mstari wa 4, na ile kwa faida ya wengine wote Matendo ya Mitume 5 mlango wa 5 alisoma kuanzia mstari ule wa 3 mpaka wa 5 pale poishia. Then ukiangalia mstari wa 4, ukisoma vizuri mstari wa 5, na nitakuruhusu Mchungaji Mangesho usome ili hii point iweze kueleweka vizuri. Kwa Mchungaji Mungu Mangesho, kama unaweza tumalizie ule mstari wa 5 pale pale ulipoishia.
Amen. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya.
Amen. Kwa nafikiri muuliza swali ndipo alipokuwa amekaa kwamba mwenzetu alipata nafasi ya kushtakiwa mashtaka yake. Aliposikia tu hayo akafa. Nafikiri muuliza swali ndio amekaa hapo kupata nafasi hiyo. Tumesikia Mchungaji Kapipi akianza na kitabu cha Mathayo, tutapata nafasi naamini kuweza kusikia vizuri, kuona sehemu gani ambayo alikuwa hiyo. Na wakati tunaendelea, kama kuna mtu anao ni vizuri basi tuweze kukumbushana kwa niaba ya wote, ili tuweze kuwa pamoja kwamba kuna dhambi kama alivyosema mchungaji hapa ambazo unazitenda kwa Roho Mtakatifu pale kwa pale, dhambi yako inafutwa. Ushahidi ni hii habari ya Anania. Naam, tuendelee. Alama nyota namba 6 *6, jina la kwanza na pale ulipo, tuweze kuendelea. Nusu nusu. Theluthi ya kwanza ya kipindi imeweza kukatika kwa sasa, tunaingia katika theluthi yetu ya pili. Kumbuka basi kwa siku ya leo dakika 90 za maswali na majibu, Alhamisi ya mwisho kila mwezi Alhamisi ya mwisho tunaelekea 90 za maswali na majibu. Naam, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Kutoka Houston. Karibu.
Yeah, mi nashukuru sana kwa muuza swali na kwa ajili ya pasta hapo Kapipi amejaribu kuelezea kufafanua, lakini mimi nilikuwa pia nataka kujibu kitu fulani kuhusiana na swali. Biblia mara nyingi ni maisha, yaani unakuta sometimes wanaelezea kitu sio kwa ajili specific kwa ajili ya yule mtu, ni kwa ajili yetu sisi tuliobaki tunaendelea kusoma. Kwa mfano, yule Anania na mkewe walikuwa katika group la waaminio na wanashirikiana kwa vitu mbalimbali. Hiyo ni the same na sisi ambao tunakuwa katika group la wenzetu za fellowship, tunakuwa group kanisani, mnajua nyinyi wote tumeokoka tunaenda mbinguni, lakini ndani ya hiyo group kuna watu wana akili zao nyingine, yani wanafanya mambo yao, wapo kwa nje wanaonekana kama mpo pamoja, lakini kwa ndani wanafanya mambo yao ambao ni kinyume na Mungu au hayampendezi Mungu. Sasa hapo ni sisi, yani the whole story ni kama vile tunataka kufundishwa kwamba tunapo nia mamoja katika group, katika watu wa Mungu tunaenda mbinguni, hatutakiwa tuwe na roho za kusitasita na kubadilisha. Ni hatari sana katika hii kingdom. Yaani hiyo ndio the main point kwamba ni hatari, na hata mpaka kinatokea hivyo kwa huyo Anania na mmewe. Si, unajua Biblia haijaandika kila kitu, ni kwamba ilikuwa wana tabia hizo. Unajua kuna tabia wanasemaga mara nyingi waga inakuwa mazoea mpaka wanafanya hivyo uongo, maanake kuna tabia fulani waliokuwa nazo ambazo si nzuri, ambao na kwa sababu kwenye group walikuwa wanaona kama tuko pamoja, tumeokoka, Bwana Yesu asifiwe, ndio tunavyofanya kila siku, lakini unakuta nje ya hilo group bado unakuta unaendelea na dhambi zako, unakuta mwingine anaendelea na dhambi zake za uzinzi, anaendelea na dhambi zake sio za uongo, anaendelea na dhambi zake, lakini the same times kwenye group unaonekana kama ni mwenzao. Sasa hicho kitu ni kibaya na kinaweza kusababisha ukafa na usimuone Mungu. That is the main point, kwamba wale watu walikuwa ndani ya group lakini wana mambo yao. Kwa hiyo yani na sisi tuliokuwepo we have to be very careful kwamba tuna nia tunaenda mbinguni, tuwe makini tunaenda mbinguni. Hiyo ndio kwa uelewa wangu mkubwa, yani hiyo paragrafu nzima yao mambo mengi yani. Lakini kwa upande wa mchungaji Kapipi alivyoeleza, nikaelezea kwamba inawezekana walikufuru roho pale, roho yaani dhambi ya Roho Mtakatifu sabini, ndio maana kupata neema. Sasa my question is, hizi tumeona kuna wachungaji wengi, manabii wengi wa uongo. Unakuta kuna mmoja wa South Africa aliaktishi kabisa mtu kama amemfufua mtu, kumbe ni vya uongo, baadaye vikajulikana ni vya uongo. Tunagundua watu wanawapa watu vitu vya uongo kanisani, vitu vya ajabu ajabu, ili wengine wanatunga kabisa ili mtu apate waumini.
Sasa kama hiyo ni issue, inakuwaje hao sasa hivi hawapati adhabu? Au hilo ni swali lingine, kwamba unakuta mtu anadanganya vya uongo, huyo Roho Mtakatifu yuko wapi ya kuchukua action na kuwamaliza kama alivyomfanyia huyo Anania na mkewe? Kwa sababu unakuta anadanganya mbele ya kanisa, na unakuta anayedanganya ni nabii au ni mchungaji, lakini unakuta anadanganya ili watu wapate waone kweli mchungaji anafanya miujiza, waje kanisani. Huyo Roho Mtakatifu ambaye ukimkufuru ukisema uongo tena hivi mbele ya kanisa, adhabu inatokea kama hao. Je, huyo Roho Mtakatifu siku hizi amekuwa wapi? Mbona amekaa kimya? Hilo nao katika mwendelezo wa mchungaji Kapipi hoja yake. Amen.
Amen. Sana sana na Josephine kutoka pale Houston kwa changia lako hilo.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe.
Karibu tena Mchungaji Kapipi. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Kwanza nitoe lile andiko la Mathayo, si kama tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Mathayo 12 ni Mathayo 12 kama nilivyosema, kumbe nilikuwa nimepatia mstari wa 31 na wa 32. Anasema Mathayo 12:31 na 32, anasema kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Kila dhambi na neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kukufuru Roho hawatasamehewa. Mstari wa 32 anasema, naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeyote atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu huu wa sasa wala katika ule ujao. Unaona? Sasa kule kwa Anania, kama nilivyosema, Petro alienda moja kwa moja kumwambia amemdanganya Roho Mtakatifu. Unaona? Kwa kile kitendo tayari, ili andiko la Mathayo, kumbuka ni kauli ya Yesu mwenyewe ndo alikuwa anaongea sentence. Kwa ni kauli ya Yesu aliongea kabisa kwamba ukigusa Roho Mtakatifu hakuna msamaha. Tena akasema ni bora umguse yeye, lakini sio Roho Mtakatifu. Sasa nirudi moja kwa moja, kuna swali limekuja hapo na nijaribu kuligusia kidogo wakati kabla wengine hawajaendelea kulijibu, kwamba kuna watu wanafanya mambo fulani ndani ya kanisa, kwa nini hawapati adhabu ya papo kwa papo? Nadhani kwenye mistari hii tuliyoisoma tumeona hapa kwamba hawatasamehewa katika ulimwengu huu wala katika ule ulimwengu ujao. Sasa kwenye swala la hukumu liko pia katika njia tofauti. Kuna kosa unaweza ukalifanya kama lile la Anania, ilikuwa ni fundisho kwa ajili ya kanisa pale wao, maana anasema ili kanisa likatiwa hofu, watu wakaogopa. Ilikuwa ni jambo la papo kwa papo ili kuweza kuliletea kanisa discipline na watu kuwaweka katika hali fulani ili waweze kuelewa jinsi gani ya kufanya. Lakini pia wakati huo huo kuna dhambi unaweza ukaifanya ya mauti sasa hivi na ukawa nayo hiyo dhambi. Ukishakuwa nayo kama hii tuliyosoma hapa, ni kwamba unaweza usipate mauti ya papo kwa papo, lakini tayari umekwisha kupata mauti ya kutokusamehewa. Hata ufanyeje huwezi kusamehewa. Kwa unakuja kujibu juu ya hao watumishi ambao wamekuwa wakipretend na kuweza kuleta uongo mbalimbali. Ikiwa tu wanaoyafanya yote yatakuwa yamemgusa Roho Mtakatifu kwa mujibu wa andiko, hawatasamehewa na hatutawakuta katika ufalme wa mbinguni. Yaani kwa ujibu na kwamba tutakapoingia kule katika ufalme ule, tutakuja kushangaa kwamba kuna baadhi ya watu hatutawaona. Ndio hapo tutakuja kujua kwamba lile andiko limetimia kwamba hawa hawatasamehewa sasa wala kule. Kwa ina maana tayari wanatembea wakiwa na dhambi ya mauti. Lakini kama watakuwa wanafanya hayo maigizo isiwe imeenda kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu amesema atakaye nena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa. Kwa wale wanaoyafanya, kama atakuwa ni kwa upande wa Kristo tu, lakini sio kwa Roho Mtakatifu, basi unaweza ukashangaa baadaye mbele ya safari neema ikawaangukia, wakatubu na wakatengeneza, tukawakuta mbinguni. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba dhambi isiyokuwa na matengenezo huwezi kuitengeneza, ni dhambi ya mauti, ni ile ya kumkufuru Roho Mtakatifu peke yake. Kwa hiyo hawa wanaofanya hivyo hatujui, je, wanafanya wakiwa na mkufuru Roho Mtakatifu au wafanya wakiwa wanatumia jina la Yesu na kadhalika na majina gani, wanajua wenyewe.
Lakini kama Roho Mtakatifu, hata kama hawatakufa hapa sasa hivi, ni kwamba hatutawakuta katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ni jibu kwa namna hiyo. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Mpipi kwa kuturudia na kile kitabu cha Mathayo, naamini itasaidia wengi, na vile vile kuanza ile swala la nyongeza letu na Josephine. Nitarudi katika ile swala la tatu ambalo lilikuja kutoka mtumishi wa Mungu Mwalimu Sofia, ambalo lilikuwa limeegama moja kwa moja kutoka kile kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mpaka mlango wa 5 1 mpaka 5, ili tubaki katika discussion. Muuliza swali alikuwa anataka kujua kwamba kwa nini Anania kana bibi na mkewe hawakupata nafasi. Tumepata discussion nzuri hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Nirudi.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nitaanza na sauti ya kwanza kusikia ilikuwa Mangesho na kutambua Brother Allen utakuwa next. Karibu.
Amen.
Yes, nashukuru sana kaka Jerry. Nataka tu kuchangia swali la dada Sofia, ni kwamba aliuliza swali kwa nini hakupata neema ya kutubu. Nadhani ukijaribu kuangalia hili swala, Roho, mimi ninavyoamini, Roho wa Mungu tayari alikuwa amekwisha kuongea nao walipokuja na ile decision ya kusema uongo. Wakikumbuka walisukuma na Roho wa Mungu tayari kwenda kutoa ile sadaka, lakini neema ya kutengeneza walishapewa pale ambapo action ya Roho wa Mungu ilipomjia. Maanake ukijaribu kuangalia, anasema kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja. Kwa hiyo kwa nini amesema Roho wa Mungu? Ina maana kwamba Roho wa Mungu aliongea nao tayari. Kwa hiyo somewhere along the line kuna somewhere ambapo walipofikiria kudanganya, neema ikawepo pale ya kuwarekebisha, lakini wakaendelea, hawakuitii ile sauti, wakaendelea kukaa na uongo wao. Kwa hiyo kujaribu kumjibu Dada Sofia, tayari walipata hiyo neema, lakini hawakuitumia. Amen.
Amen. Sana sana mtumishi Mangesho katika hilo. Nirudi Houston kwa muda Brother Allen.
Bwana asifiwe. Ya, mimi kwa maoni yangu ni kwamba kwa definition ya neema kwamba unapewa usichostahili au kuzawadiwa usichostahili, yaani kwamba hakuna kile ambacho wewe unatakiwa kukifanya, bali mtoaji ndio anaamua kutoa kile ambacho kistahili, yaani kwamba tayari ushafanya kosa, kwa hiyo mtoaji anaamua kwamba akusamee au akuadhibu.
Amen, amen.
Kwa hiyo definition hapo, yani hawakuwa na haki ya, yani neema kwamba hauwezi kudai kwamba kwa nini sikupewa, kwa nini haikufanyika hivi, kwamba ushafanya kosa kwamba na umekiri kosa kwamba nimeua, kwa hiyo jaji anaamua kufunge maisha au akuachie, lakini kwamba huwezi kusema mbona sikupewa neema. Kwa hiyo ndio hivyo ndio ninavyofikiri kwa definition ya neema. Sidhani kama kuna question kwamba walishafanya kosa ambalo lilistahili, labda lilistahili kifo wakafa, kwa hiyo hawakuwa na haki ya kudai kwa nini sikupewa neema, kama kwa kuwa neema yenyewe kwa definition haina madai. Amen.
Amen. Sana sana katika hilo. Naam. Turudi Florida. Mwalimu Sofia, tuko pamoja?
Amen, amen, mtumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana kwa majibu mazuri, mbarikiwe mpendwa. Amen.
Amen. Sana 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 katika hilo. Naam, tuendelee. Alama nyota nambari 6. Swali jipya. Okay, wakati mnatafuta miwani zenu kuangalia simu, alama nyota nambari 6 za sehemu gani ya simu, kuna swali imekuja studio inasema hivi: ni uongo gani wa kumkufuru Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya kila siku, na ni dhambi zipi ni za kumkufuru Yesu? Kwa muuliza swali, nataka kujua ni uongo upi unahesabika kwamba unamkufuru Roho Mtakatifu, na ni dhambi ipi inaonekana kwamba unamkufuru Yesu. Kumbuka keywords here: Roho Mtakatifu upande moja, Yesu upande wa pili. Sasa nalisoma upya. Ni uongo gani wa kumkufuru Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya kila siku, na ni dhambi zipi za kumkufuru Yesu? Karibuni. Alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo, Tujaribishe kulichangia ama kudiscuss hili. Tumemaliza ngwe ya pili katika zile tatu kwa siku ya leo. Kwa hivyo nina imani kabisa hiyo itakuwa ni kama kitu cha kuwasha cha kusema kwamba tunajaribisha kuchangamkia haya maswali yanayokuja na kuokoa muda. Alama nyota namba 6 ndivyo tutakavyoanza. Kutoka katika mute, jina la kwanza na pale uko. Ninaona line inamulika kutoka pale Dar es Salaam. Karibu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen, amen. Karibu tena mtumishi Mungu, mchungaji Kapipia.
Amen. Mathayo yetu 12, Mathayo 12 ilitupa, inaweza katuanzia kutusaidia, niseme hivyo, kutuanzia kujibu swali hilo la muuliza swali kwamba ni ipi dhambi ya Roho Mtakatifu kumkufuru na ni ipi ya mwana wa Adamu. Sasa turudi juu tuanzie mstari wa 22, kwa sababu zile yale maelezo ya Yesu ya mstari wa 31 tuliyosoma na 32 yanaanzia kuna topic hii inajadiliwa kuanzia mstari wa 22. Anasema, wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya, hata yule bubu akanena na kuona. Mstari wa 23, makutano wote wakashangaa, wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? 24. Sasa hapa ndo shida inaanza. Anasema, lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Unaona? Halafu 25 anasema, basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa, tena mji au nyumba yeyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitosimama. 20. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, bali ufalme wake utasimamaje? 27 sasa ndo anasema, na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana watoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Ndipo anakuja 28, lakini mtu akitoa pepo, unasikia sasa, kwa Roho wa Mungu, mtu akitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuvileta vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Mtu yeyote, mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Ndio ule mstari wa 31 sasa tunaupata, anasema kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watakalo kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho Mtakatifu watasamehewa. 32 anasema, naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeyote atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu huu wala katika ule ujao. Sasa ndo topic ikaanzia hapo, na nadhani na swali limetoka hapo. Sasa watumishi wa Mungu au muuliza swali ni jibu sasa kiufupi kwamba kazi aliyokuwa akiifanya Yesu ya kutoa pepo ilikuwa inafanywa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa kitendo kile cha kuambiwa kwamba ni anatoa pepo kwa Beelzebuli, ndio ile kufuru ilipoanzia pale, kwamba wale Mafarisayo moja kwa moja walikwenda kuiona ile kazi ilikuwa inafanywa na Roho Mtakatifu, umeona, ya kuweza kuwafungua watu na kuwasaidia. Wao waliona ni ya Beelzebuli, mkuu wa nini, wa pepo. Kwa moja kwa moja pale walienda kugusa kazi ya Roho Mtakatifu. Hapo wakaambiwa hawezi wakasamehewa moja kwa moja. Na umeuliza ni neno lipi la Roho Mtakatifu kumkufuru na neno lipi la mwana wa Adamu. Sasa nije kwenye neno la hili, nimeshakupa la Roho Mtakatifu ndo kama hili kwamba ukigusa zile kazi zozote ambazo, yani ukizibeza, labda niseme hivyo, ukibeza kazi yoyote ambayo inafanywa na Roho Mtakatifu, wewe ukaibeza, tayari hiyo ni dhambi ya mauti, maanake umekufuru Roho Mtakatifu. Sasa tuje ya mwana wa Adamu ni ipi? Ya mwana wa Adamu mbona ziko wazi? Hata Yesu alizungumza, anasema unaona kuna watu walinyosha Yesu sawa kidole, yani kumzungumza mambo mengi tu, unaona unaweza ukazungumza ukamtukana. Yesu alisema kwamba wamenitukana, wamenitemea mate, wamenifanyia moja mbili tatu, wakati wanamsulubisha pale. Dhambi zote zile, wakati Yesu anasulubiwa, Yesu kama Yesu, nadhani tunakumbuka wote, Yesu alisema Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Akawaambia wanafunzi wake, kikombe changu mtakinywea. Ndio maana kuna mambo atakunenea uongo. Unaona, yani kuna vitu ambavyo Yesu alikuwa ananenewa tu, maandiko yako wazi. Yale yote ambayo walimnenea Yesu kama Yesu, wakamsema Yesu kama Yesu, ni kwamba hiyo anasema utasamehewa. Lakini ngoma ukiingia sasa kwenye kazi ambazo Roho Mtakatifu anafanya, wewe ukazibeza, hauwezi ukasamehewa. Nianze kwa kujibu hivyo, niache watumishi wengine waendelee. Amen, amen.
Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi kwa kutuanzia vizuri swali hilo. Na naona kwamba laini nyingine inamulika kutoka pale Arusha, Tanzania. Karibu kama unazungumza mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory, husikiki vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Asante. Nafikiri kaka Jerry nilikuwa nimesha kutumia na huo mstari, ndio nilikuwa nataka kuanza hapo kwenye hiyo Mathayo 12, na namuona mtumishi wa Mungu amefanya, ameshasoma, ameshasema hapo, lakini ninatamani kusema kwa siku tunazoishi mara nyingi sana tuko ama wapo tunapoona zile kazi Mungu anazozifanya za Roho Mtakatifu, wengine tunazikebei. Mungu atupe neema ya kutambua na kufahamu. Mara zote ukiona kama uelewi, afadhali unyamaze, maana kuna hatia kubwa.
Amen.
Kama utambui, nyamaza kimya. Kuna kifo ambacho kitakukungojea, kitatungojea kama tunakufuru Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hufanya kazi kwa njia nyingi na anaweza kumtumia yoyote aliyemkubali kwa wakati sahihi na aliyeruhusu Roho Mtakatifu amtumie. Sasa mara nyingi sisi watu wa Mungu tunaoishi, nimeamua kutumia neno tunaoishi, watu wa Mungu, tumekuwa tukikufuru sana kazi za Roho Mtakatifu bila kutambua. Mungu atusaidie, atupe neema. Nilikuwa natamani kuanza hapo na nilikuwa nimesha kutumia kaka Jerry kwamba ile mstari ulipouliza ni wapi kwenye message. Kwa hiyo naomba Roho Mtakatifu atusaidie sana. Nimeona na ninaelewa kwamba watu wanasema sana anapomwona mtu anatumika, yamkini kwa sababu ya ubinadamu au labda umpendi mtu yule, hutaki kumsikia mtu huyo, unaanza kufuru. Mungu atusaidie, neema ya Kristo itusaidie. Na wakati mwingi, kuna wakati Roho Mtakatifu anasema na sisi tukiwepo kanisani, wakati wa jambo linatokea hasa la utoaji, Roho Mtakatifu anaweza akasema na wewe kabisa, toa pesa kwa ajili ya kitu hiki. Baada ya kutoka pale unaona kwa nini nitoe kiasi hiki? Je, huyu ni Mungu? Ama unakataa kutoa ile pesa, unatoa nusu. Mchungaji Kapipi ameongea vizuri kwamba unaweza usife leo, lakini mbingu usiione, kwa sababu tayari umedanganya ile Roho Mtakatifu aliyesema na wewe. Ninaomba nitoe mfano huu. Kuna mtu mmoja alikuja kanisani kwetu kuhubiri, akasema watu wote toeni pesa kwa ajili ya vipaza sauti kwenye kanisa. Akasemea pale madhabahuni, lakini alivyosema ni kwenye roho yangu nikasema nitatoa. Alisema kila mmoja atoe 100,000. Baadaye sikuwa na hiyo laki, nikaambia rafiki yangu, wewe umesikiaje hili neno? Nikamwambia kwa sababu limenenwa madhabahuni, twende tukatoe. Watu walikebei.
Niwaambie ukweli, kuna watu walikufa. Tukiwa kwenye maombi ya kufunga ya siku 3, mama mmoja Roho Mtakatifu akanena, mliikataa sauti ya Mungu iliponena madhabahuni kwa ajili ya utoaji wa pesa kwa ajili ya vyombo. Tunaweza tukatoka nje tukakutana na watu akakushawishi, kwani huyo ni Mungu ameongea na wewe ulishasema utatoa. Usisikie sauti za watu wengine, msikie Roho Mtakatifu amesema nini. Tii Roho Mtakatifu. Naomba niishie hapo kaka Jerry.
Amen. Asante sana kwa tangazo zuri hilo.
Amen. Amen.
Mwalimu Glory kutoka pale Arusha. And yes, niliona ile message ilikuwa amenitumia. Na nimesikia sauti kubwa kabisa kutoka pale Twin Cities, Minnesota. Nafikiri anataka kuchangia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Anet Muna, Minnesota.
Amen. Amen.
Kaka Jerry, kazi yako ni njema. Nimeguswa sana na changizo la mtumishi wa Mungu Mchungaji Kapipi pamoja na mtumishi wa Mungu Gloria. Mungu awabariki sana. Mimi napenda tu kusema kwamba tuheshimu sana mafuta. Kama uelewi, nyamaza kimya, kwa sababu tutashibishwa matunda ya midomo yetu. Amen.
Amen. Asante sana kwa tangazo hilo.
Amen.
Kutoka pale Twin Cities, Mchungaji Anet Kapangala Muna. Naam, turudi kumuuliza swali. Dada Sofia, tuko vizuri?
Swali bado lilikuwa linaendelea, mtumishi wa Mungu, swali liliisha.
Amen. Kumbe alisharidhika na swali kabla wakati watu wanaendelea kushirikisha. Na kuna swali la
Nadhani swali la dada Josephine hilo juu ya watumishi ambao yani wanaonekana kama wana, lakini wanafanya vitu vingine vingine. Dada Joseph, hilo swali. Amen.
Amen. Asante sana. Dada Josephine, tuko pamoja?
Yeah, tuko pamoja, tuko pamoja, nimeelewa. Na hasa pale mtumishi alivyosema sometimes hawatakufa hapo, lakini unaweza usiwakute mbinguni.
Amen.
Amen.
That part. All right. Thank you. Asante sana. Naam, tuendelee. Hizi ni dakika nazipenda zaidi, 15 za ushindi za mwisho. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6 itakutoa katika mute, jina la kwanza na pale ulipo. Tuko tayari kwa swali mpya. Karibu tuendelee. Again, kama kuna mtu anazungumza na sija ku acknowledge, inaweza kabisa kwamba usikiki na simu yako bado ipo katika mute, utabonyeza alama nyota nambari 6 mara moja tu. That's it. Utakuwa hewani, jina la kwanza na pale ulipo. Swali lako tunaamini unaweza kuuliza ndani ya dakika 3, dakika 4 ama zaidi pale nafasi ya kujibu ama kuchangia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Nina swali ambalo linakaribia hilo tulilokuwa nalo. Kwenye Mhubiri anauliza, anasema usiweke nadhiri mbele za Mungu na ukashindwa kuitoa. Usiweke nadhiri mbele za Mungu na ukashindwa kuitoa. Nimeshindwa kutoa mstari naogopa kuukosea. Ninaomba tujiulize kwa nini hili swali limesema usiwe utakuwa mpumbavu unapoweka nadhiri mbele za Mungu na ukashindwa kuitoa. Je, hii ni sawa na Roho Mtakatifu? Asanteni.
Amen. Asante, swali zuri kabisa la nadhiri. Na kabla hujaondoka, umesema ukashindwa kuitoa, unamaanisha kushindwa kuitimiza?
Ndio.
Asante sana. Na swali la nadhiri hilo, unaweka nadhiri kwa Mungu lakini unashindwa kuitimiza. Jaribu tulijadili hilo. Alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute, jina la kwanza na pale ulipo. Swali ni kuhusiana na kuweka nadhiri kwa Mungu ukijua kwamba hutaweza kuitimiza. Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Wako karibu tena mtumishi wa Mungu, kakaangu Mchungaji Magesho.
Amen. Nilikuwa nataka tu kujua swali ni kwamba mtu alitoa nadhiri akijua ya kwamba hawezi kuitoa, au mtu ambaye ametoa nadhiri lakini akashindwa kuitoa.
Amen. Kutoka Arusha. Tuweke sawa hapo.
Mara nyingi nadhiri huwa tunazisema wakati ambapo tuko kwenye hali ngumu mara nyingi. Kwa mfano, Mungu ukinipa hiki Huko kwenye maombi mazito, lakini baada ya kuitoa ile nadhiri unaacha kuitoa, aidha kwa kushindwa au kwa kusahau au kwa kutaka. Sasa ninauliza swali kwamba je, hiyo inalinganishwa na Roho Mtakatifu ama inakuwaje?
Okay. Sasa nafikiri hata mimi nimeelewa kitofauti kidogo. Asante sana katika hilo. Mchungaji Mangesho, nafikiri umeelewa sasa. Karibu.
Yes, nimeelewa kidogo, lakini katika hilo kuna engo.
Nilivyoelewa
Endelea mtumishi, hebu afafanua, endelea.
nilikuwa nasema jinsi ilivyo kwamba unapita katika pito uchi ni kawaida, and then ukaweka nadhiri ukaambia Mungu, hapa nikipenya, hapa kipakibadilika, hapa kifanyika hichi na hichi, nitafanya hili na hili na lile. Lakini umesema umezungumza hivyo kwa sababu ya mihemuko, uko katika shida. Inawezekana umekusudia kusudia, lakini ulichokitamka kwenye dini tunaita nadhiri. Sasa Mungu amekupenyesha katika lile tatizo limekwisha. Then mambo yote matatu amezungumza mwezi wa swali. Cha kwanza kuna ambacho umesahau kwamba uliweka nadhiri kapita. Kingine umepuuzia, umekumbuka lakini ukapuuzia ukuweza kukifanya. Lakini pia nataka kujua Roho Mtakatifu naye anaingia vipi katika hiyo equation. Kama nimemsoma vizuri. Karibu.
Okay, asante. Nitajaribu, hopefully nitaweza kujibu. Ni kwamba unakuta watu wengine, hili swali kidogo ni pana, lakini unakuta wakati mwingine watu huwa tunatoaga nadhiri kwa msisimuko, yaani tunatoa kwa na bado na mimi pia nimekuwa victim, na mimi pia nimeshatenda hilo kosa, hilo dhambi, kwamba kwa sababu ya shida na nini, unakuwa kuna ile kama msisimuko wa kutoa nadhiri na kwamba hey, Mungu tumeonekania hapa, tutakwenda kufanya dhambi, inatokea ile issue imejibiwa, na kwa kuwa ulitoa kwa msisimuko wa wakati ule, wakati mwingine inakuwa ni sababu hiyo inakuwa ni ngumu kutimiza. Sasa of course mtu ukifanya kosa kama hilo, ambapo na mimi pia nishawahi kufanya, naomba niwe mwaminifu, ni kurudi tu mbele za Mungu na kwamba Mungu, naomba unisamehe, nilifanya hivi lakini sikutoa. Kama upo kwenye position ya kutoa, toa. Kama upo kwenye position ya kutokutoa, then of course Mungu atakusamehe. Lakini nadhani kama ni dhamiri ambayo imesukumwa na Roho Mtakatifu kutoka ndani na haikuwa kwa sababu ya msisimuko au kujaribu kutwist mkono wa Mungu. Unajua wakati mwingine watu hutoka na nadhiri kama kumpendezesha Mungu, Mungu kinisaidia Bwana hapa nitafanya ABCD, lakini haikuwa imeongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo again, tujaribu kuangalia kuna engo tofauti tofauti inapokuja katika eneo kama hilo. Kama itakuwa nimejibu. Amen.
Amen. Umetuanzia vizuri kabisa mtumishi wa Mungu katika hilo. Na naamini kabisa watu wengine baada ya kusikiza unazungumza na swali kuulizwa kwa vizuri mara ya pili, watakuwa sasa na nafasi nzuri ya kubonyeza alama nyota nambari 6 kuweza kuingia hewani kujaribisha kuzungumzia swala hili la nadhiri. Karibu tuendelee. Nadhiri. Kama mchungaji Kapipi hata nicheka sana, nitasema kwamba nadhiri ni lile nuio ambalo unalitamka whether ni kwa conscious ama conscious, kwamba Mungu ili ukiweza kunifanyia hili nitafanya lile. Najua mchungaji na Pipi anaweza kawa na neno zuri zaidi, na na imani kabisa kwamba hajacheka sana katika definition yangu ya nadhiri. Najaribu kufanya hivyo ili mnapokuja kuchangia tuweze kuwa tumesimama katika mstari mmoja katika swali hilo. Swali zuri sana, swali la nadhiri, na kweli limetuumiza wengi, whether tunajua ama hatujui. Kama mchungaji Mangesho atamka tamko fulani katika hali ya shida, huwezi kujua kama mwongozo wa Roho Mtakatifu ama not, but ukitamka Mungu amesikia, anakupenyesha, usipotenda lile ambalo ulikuwa umesema anakuchapa. Naam, jaribu swali hilo, alama nyota nambari 6. Karibu tuendelee.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu Reverend Dr. Sua.
Amen. Nichangie kidogo kuhusiana na swala la nadhiri.
na pengine siku zijazo tunaweza tukafundisha hata kwenye prayer line au mahali pengine kuhusiana na nadhiri. Nadhiri ni kitu ambacho ni kikubwa sana na ambacho huwezi ukatempa nacho, na kati ya vitu ambavyo Mungu yuko macho sana navyo ni nadhiri, kwa sababu nadhiri ni kama unampushi Mungu kufanya kitu ambacho pengine hakuwa tayari kukifanya kwa sababu fulani na kwa mazingira fulani. Unampushi kwa kuweka nadhiri kwamba Mungu, ukinipa hii kazi, mshahara wangu wa kwanza nitakupa wewe. Sasa unapopokea ule mshahara wa kwanza, huwa Roho Mtakatifu anakuwa pale pale kukumbusha. Sadaka nadhiri, huwa Roho Mtakatifu anaikumbusha, huwa hataki kukumbusha. Na atakapokukumbusha ukaamua kuineglect ile sauti, basi Mungu hatakuachia hapo, kwa sababu ulimwahidi, uliweka nadhiri, na Mungu akaamua kwenda extra mile kukupa ile kazi. Na ndio maana ukisoma kuhusu nadhiri, Biblia inakwambia hata ukimsikia mtoto wako anaweka nadhiri, alafu we baba usiivunje ile nadhiri, itatakiwa kwa mtoto wako. Yaani ile hata kama alisema kiutani utani, sijui kimzamzaa, anasema hakuna kwenye nadhiri. Lazima mtoto akiweka nadhiri na baba ukamsikia au mama ukamsikia, uivunje ile nadhiri, kwa sababu unajua ameweka kipumbavu. Kwa sababu Biblia inasema hata ukiweka dhamiri kipumbavu, Bwana ataitaka kwako. Na ndio maana huwa tunasema nadhiri ni kitu ambacho kina majibu ya haraka. Weka nadhiri wa Mungu anafanya, lakini na wewe usiwe mzito kuchelewesha kutoa ile nadhiri. Ukichelewa kuitoa, kwa sababu nadhiri hudaiwi kama Mungu hajafanya. Nadhiri unadaiwa Mungu anapofanya. Akifanya unatakiwa ufanye, kama hajafanya ile nadhiri haikuhanti kwa namna yote ile, lakini Mungu akifanya lazima ufanye, na hiyo ni kama kumkufuru Roho Mtakatifu.
Amen, amen. Sinoke kama umeweka pause hapo mtumishi, ama bado uko hewani?
Oh, hapo nilikuwa nimemaliza, hapo.
Amen.
Na ndio ukisoma Biblia mambo ya nadhiri mtaona alikuwa ni mambo magumu sana.
Sana
Hata Yefta alipoweka nadhiri ya kwamba kitu kitakachotoka atakitoa sadaka, mtoto wake alitoka kwanza kwenda kumpokea wakati anatoka vitani, ilibidi amtoe sadaka kuteketezwa kwa sababu alishaweka nadhiri.
sana sana katika jibu zuri hilo, mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Nasua. Na kama naweza nika comment katika vile ambavyo umeanza hili swali, nafikiri audience kubwa ambayo itaweza challenge vitu vingi katika somo hili itakuwa ni hapa hapa katika Bible Study. So tutakuandalia muda, najua umetamka prayer line, watanielewa vizuri tu kwamba ni vizuri kama tukiweza kutayarishia kipindi cha nadhiri, kwa sababu tutapata nafasi ya kuingia katika sehemu ya maswali na kuhusiana na swala la maswali na majibu. Ukiangalia basi saa yako utaona kwamba wow, dakika zetu 60 zimeweza kufika vizuri kabisa katika lile jibu ambayo amelijibu mtumishi wa Mungu Absalom Nasua. Lakini kabla sijafunga kipindi, nalazimika kurudi kwanza Arusha kwa kuuliza swali nifahamu kabisa kama vipi tuko pamoja katika majibu ambayo kwa siku ya leo katika swali lako mtumishi wa Mungu dada Gloria.
Asante kaka Jerry, namshukuru sana Dr. Nasua baba yetu na mchungaji wetu kwa jibu zuri mno. Amelijibu kwa ufupi lakini kwa undani sana, na kuna mistari mingi. Niko kwenye giza, niko Nairobi na hakuna stima, hakuna umeme, sorry, nimesema stima kama wa Kenya, hakuna umeme. Lakini ukiangalia nadhiri imeandikwa mara nyingi sana kutoka Genesis mpaka ikaja kwenye Methali ameiandika. Ningeomba ni mention kitu kimoja, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukiangalia Yakobo katika Mwanzo 28:20 anasema Yakobo akaweka nadhiri akisema na Mungu, ukiwa pamoja nami ukanilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, maanake nitakurudia. Lakini Mwanzo 31:13 anasema mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotoa mafuta na nguzo ukaniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi, urudi mpaka ile nchi.
Uliozaliwa mahali uliponiwekea nadhiri. Wapendwa, kama alivyosema baba mchungaji, sitaki kuongeza, ninaingojea siku ambayo yuko tayari kutufundisha. Nadhiri imebariki, nadhiri imeturudisha nyuma, nadhiri imeua baraka zetu kwa sababu ya kuweka na kutokutoa. Naisubiri kwa hamu, baba mchungaji. Asanteni.
Asante sana mtumishi wa Mungu dada Glory Show kutoka pale Arusha, Tanzania. Na vile vile asante sana watumishi wateule ambao mko katika laini kwa siku ya leo, Pastor Elisa Mangesho katika machangizo na maswali yako manne all together kwa siku ya leo, Pastor Lilian Joseph kutoka pale Houston, Texas, Dada Pauline kutoka pale Connecticut kwa machangizo yako mawili, Brother Allen kutoka pale Houston, Texas kwa machangizo yako mawili, Nathan Mkangu kutoka pale Florida kwa changizo lako moja, dada Sofia swali lako moja kwa siku ya leo, mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi kutoka Dar es Salaam, Tanzania kwa machangizo matatu kwa siku ya leo, dada Josephine kutoka pale Houston kwa changizo moja kwa siku ya leo, mtumishi wa Mungu tumemzungumza hapa dada Glory Show, pamoja na mtumishi wa Mungu mwalimu mama mchungaji Anet Kapungalamuna kutoka pale Minnesota. Kwa mwisho kumsikia alikuwa ni mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasua akijibu swali na namrudisha hewani kwa hivi sasa. Atatoa nasaha zake kwa kipindi cha siku ya leo, atatuongoza katika declaration yetu ya mwezi huu wa 9 na atatufungia kipindi chetu kwa sala ya jioni. Reverend Dr. Absalom Nasua, karibu.
Kaka Jerry, ulimtaja nani? Pauline?
Yes.
Pauline. Okay.
Amen. Asante, asante katika hilo. Yep, nafikiri mtamko kutoka Connecticut, but inawezekana nimemsahau. Nashukuru kwa kunikumbusha katika hilo. Asante sana. Naam, Reverend Dr.
Amen. Labda kwa kuondoa wasiwasi, Brother Jerry ulimtaja, nadhani Pastor Mangesho labda anapita msituni huko, lakini ulimtaja.
Nasua. Amen, amen.
Amen.
Basi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeweza kuifanya kuandaa kipindi hichi. Nimshukuru Dada Priska Mkae Mshana, wewe Brother Jerry, Hilda Byabato Kari pamoja na Jim kwa kazi yenu kubwa. Mungu awabariki sana.
Amen.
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 Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Na basi declaration yetu ya leo, na hii ni juu ya kukataa roho ya kutokuwa na makazi katika nchi ya Marekani na katika state yako, lakini pia kwa walioko Tanzania au Kenya au Canada au popote pale, basi atakwenda kukataa hiyo roho ya kutokuwa na makazi kwa watu wote wa eneo hilo. Basi tuendelee kwa pamoja. Baba na Mungu
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako e Bwana, tukipinga kila ukosefu wa makazi ya kuishi kwa watu katika state yangu ya Minnesota, katika nchi yangu ya Marekani.
Nazareti, mwana wa Mungu mtakatifu. Tunapinga, tunapinga, tunapinga ukosefu wa makazi nchi ya Marekani, nchi ya Florida, Baba, kaunti zake zote tunapinga kwenye mitaa, tunakataa watu kulala kwenye maduka chini ya ardhi, tunakataa watu kulala madarajani, kwenye maairport Bwana, tunakataa, tunapinga, tunakataa watu kula vitu nje Bwana, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Mungu, tunapinga kwenye ulimwengu wa roho na wa kawaida Baba, tunapinga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninaikataa hiyo roho Bwana, katika jina la Yesu. Naomba naomba na kutubu kwa ajili ya roho yoyote iliyoinuliwa kwa uhalali ili kufikisha vipato vya watu, laana yoyote inayotembea kwenye vizazi, ili Baba kupatiliza maovu juu ya watu, tunakataa kwa damu ya Yesu. Asante Bwana kwa sababu umesema Mungu unatusamehe maovu yetu na unatuponya na magonjwa yetu. Asante kwa kusamehe. Tunakwenda kukataa hiyo roho ya umasikini, watu kukosa pesa za kulipia kodi, za kununua nyumba za kuishi, za kukosa mahali pa kuishi.
Mungu Baba, simama mwenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kufanya ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tumeomba na kuamini, amen.
Tunakwenda kukataa kwenye familia zetu, katika nchi yangu ya Marekani, katika state yangu ya Minnesota, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Nafungua roho ya kupata makazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Hakuna atakayeishi bila makazi katika jina
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Basi Mungu,
ya Baba. Tunakushukuru tunapomaliza mwezi huu, maana tumetujibu Bwana. Amen.
amen, amen, amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye naamini walinde, awatunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Mtakatifu. Amen.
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 Amen. Hallelujah.
Asante sana mtumishi wa Mungu, baba mzee wa maono wa kanisa la Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa kutuongoza katika declaration yetu ya mwezi wa 9 na vilevile kutuonyesha kipindi kwa sala jioni.
Basi nichukue nafasi hii kwa niaba ya dawati zima la Umoja Bible Study, Dada Priska Mgaya Mshana, Dada Hilda Byabato Kale pamoja na Brother Jimmy Msemo, tukiwashukuru wote kabisa kuweza kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho siku ya leo katika kipindi chetu hiki cha Bible Study ile ya mwisho wa mwezi. Kipindi kama hiki kitakuwa tena hewani, nikisema maanisha kwamba kipindi cha mwisho wa mwezi tarehe 26 ya mwezi ujao, tarehe 26 kwa time za huku Marekani itakuwa ni 27 alfajiri nyumbani East Africa. Otherwise tupate kipindi kingine, sehemu ya pili ya somo ambayo tulikuwa tumeanza wiki jana katika kipindi chetu cha Bible Study. Na vile vile basi, kama unaangalia kalenda yako vizuri, huu ni mwisho wa mwezi. Kwa hivyo unaposikia Bible Study ya dakika 90 inamaanisha kwamba wenzetu wa Prayer Line watakuwa na mkesha wao wa kumaliza mwezi ambaye itakuwa ni siku ya kesho. Mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi tutakuwa naye hewani, somo likiwa ni nguvu ya maombi. Kwa hayo umeshaiona, itatumwa tena baada ya kipindi cha siku ya leo ili uweze kufikiwa nacho, ufuate kwa watu wengine watatu. Tukutane katika mkesha ule. Nakumbuka basi, kwa sababu ni wiki ya mwisho tena ya mwezi, basi kwa siku ya kesho katika kipindi chetu cha mwisho cha Prayer Line cha jioni utapata nafasi ya kuhudhuria na kusikia ufunguzi wa declaration mpya ya wenzetu wa Outreach Ministry kwa mwezi ujao. Itatangazwa kwa siku ya kesho. Tutaendelea na hii tuliokuwa nayo hivi sasa mpaka tutakapofika mwisho wa mwezi hii kabla ya kuingia katika kipindi kile. Na mwisho kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinarejea kwa risala ya makanisa Umoja. Tukutane tena wiki ijayo katika kipindi kingine cha Bible Study. Naitwa Jerry Mkonyi, amani ya Bwana, tukutane tena. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen.